So mimi nimefurahi kukuja kwa hii kanisa kwa mwaliko ya bishop wenyu pamoja na Mheshimiwa Samal kupitia Josephine. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema, leo sitaki kuongea sana, wanasema kizuri chajiuza, si ndio? Ile kazi tumefanya watu ya Ngaremara na watu ya Burat wanaona, si ndio? Ile kazi mimi nimefanya na kazi Samal amefanya, si inaonekana? Aliona macho haambiwi nini? Kama wewe ni kipofu tutaweza kukusaidia? Uko na macho na hutaki kuona. Ati kwa sababu Samal ni Mturkana hutaki kuona kazi yake, tutakusaidia kweli? Huyo ni Sakuye, hutaki kuona kazi yake, tutakusaidia kweli? Tutapambana na hali yako hiyo, tuachie hapo, si ndio? Ile kitu mimi imenileta hapa leo ni kwa sababu ya kuchangia kanisa, na nyinyi mnajua nimekuja mchango mingi sana hapa Ngaremara. Leo sitaki kuongea mambo ya siasa, tutakuja kupiga siasa wakati ya nini ikifika, si ndio? Nimesikia rafiki yangu Losu akiongea hapa sana, ameongea sana. Losu ako wapi? Hebu Losu kuja hapa wewe Losu. Unajua mimi naambia Samal hapo kwa Turkana iko mtu akiniambia ni saa hii ni usiku, mimi najua ni mchana. Huyo yule rafiki yangu sana, unajua tumetoana mbali, nilikuwa MCA kama yeye. Tulikuwa naye kanisa hapo Ngaremara ya Catholic. Tukafanya mchango mzuri, akasema ile kazi nimefanya yote. Baada ya siku 2 naona anataka kupeleka mimi nyumbani. Niamini maneno ya Losu? Niamini maneno yake? Niamini maneno yake? Haya, Losu ni rafiki yangu, lakini hiyo ilikuwa ni on a light note. Umesikia? Lazima tumchangamshe kidogo, si ndio? Asirudi kuteleza kama hiyo wakati. Kaa chini Losu. Mimi nataka kuambia watu wengine wako ndani ya jamii ya Waturkana ambaye wanaomba Samal aendee kuwa nini? Mgonjwa. Ati ndio watafute kiti ya nani? Waambie tunawaonea nini? Mbali sana. Tunawaonea wapi? Huyu Samal hakupenda kuwa mgonjwa, si ndio? Si angependa kutembea kama mimi? Angependa kuongea kama mimi? Lakini si mpango ya Mungu hiyo. Wewe sasa ile ndugu yako wako mgonjwa, wako hali mbaya, unapangia yeye. Wewe ni mtu sababu gani wewe? Tuseme ashindwe. Ashindwe. Shetani ashindwe. Mimi sina shaka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikifika 2027 huyu Samal ataongea. Na tutamrudisha tata, tutamrudisha nini? Sio kwa sababu ni Mturkana, kwa sababu anafanya kazi. Si ni ukweli? Ni kama mnataka wachapa kazi, Samal ako hapa, huyo ako hapa, si ndio? Na mama kaunti, si ndio? Mkitaka fitina iko kona ile ingine. Sisi hatutaki fitina. Nimesikia viongozi wameongea mambo ya operation. Na mimi ni mtu ya kwanza kusema operation lazima ifanye nini? Ifanyike. Tunaelewana? Na msimamo yangu ni operation lazima ifanye nini? Ifanyike. Lakini operation si ya kutarget jamii, hapana. Tunaelewana? Wale wakora wachache wako ndani ya Waturkana lazima wachukuliwe hatua. Wale wakora wachache wako ndani ya Samburu East lazima wachukuliwe nini? Hatua. Kwa sababu sisi hatutaki watu ambao wanaharibu kura yangu na kura ya Samal. Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja hapo? Hatutaki operation inaguza mama, inaguza vijana, inaguza wazee. Tunataka ideal na wakora peke yake. Na wewe kama wewe ni mkora, kama wewe nini? Either uwe Mturkana, uwe Sakuye, uwe Msamburu, lazima uchukuliwe hatua. Tunakubaliana jameni? Haya, asante sana. Watu ya Ngaremara tumekubaliana. Tumekubaliana mambo ya operation. Wakora wachukuliwe hatua. Wahalifu wachukuliwe hatua. Hatutaki watu ambaye wanaiba ng'ombe ya watu kila siku wakiua watu. Hiyo biashara hatutaki kabisa. Tunataka watu ambaye wanajenga shule, watu ambaye wanajenga hospitali, watu ambaye wanatengeneza barabara. Hiyo ndio kazi viongozi wanatakana wafanye. Na kama wewe unajua ndani ya Area yako iko wakora, watoe wakora. Waache kuharibia watu maji. Hapo tumemalizana. Hata nimeambiwa na Rais Ruto niwaulize kama nyinyi mko tutam. Mko tutam? Mko tutam? Mtajenga William Samoei Ruto. Kwa sababu ya hii tunajenga William, tunajenga William kwa sababu ya ka. Sisi tunasema kama watu ya Isiolo County tunajenga William kwa sababu ya ile kazi amefanya. For the first time since independence, sisi watu ya Northern Kenya tunapata barabara inatoka Isiolo inaenda mpaka Mandera. Ni kazi ama si kazi? For the first time tunapata barabara inatoka Lamu inapita ndani ya Waturkana inashikana hii barabara ya Moyale. Ni kazi ama sio kazi? For the first time tuko na title deed, tuko nao ama hatuna? Si ni ukweli? For the first time tunaona soko inajengwa kila mahali. Ni kazi ama sio kazi? For the first time tunaona nyumba imejengwa hapa Bura. Tumeona? Ni maendeleo ama si maendeleo? Sisi tunataka maendeleo ama fitina? Tunataka maendeleo ama ukabila? Tunataka maendeleo ama domo tupu? Watu ya Ngaremara mnasema vipi? Mnasema Ruto tutam? Sinione kwa kidole mbili hivi. Tu wapi tu kina mama pale, wapi tutam ya Ruto? Mimi sina shaka 2022 tulipigia Ruto hapa Isiolo County 54%. Saa hizi tutapatia 90% ya voti ya nini ya Isiolo. Si mko pamoja na mimi hapo? Si ndio? Hii viti ingine tutanyoroshana, hii ya governor, ya senator, ya women rep, ya MCA, ya hii tutakarangana, si ndio? Lakini ya kiti ya president tutawekea yote Ruto pamoja. Mimi nimeona hapa iko wa MCAs warembo hapa kutoka Meru, si ndio? Nataka wakirudi Meru waambie watu ya Meru, waambie watu ya nini? Tunaona wako na mchezo mbaya hapo sana. Na sisi tunaona State House inakaribia kuja wapi? Hapa kwetu. Na hao wanaleta mche, wanataka State House irudi huko Kiambu. Sisi tumesema hapana, tunataka State House ikuje hapa Tharaka Nithi. Ikiwa hapa Tharaka Nithi iko karibu na sisi, iko karibu na Meru, iko karibu na Waembu, si ndio? Sasa mimi nataka kutuma nyinyi wa MCAs wa Meru, mwambie wa Meru waache mchezo wako na mchezo mbaya sana. Mungu amewabariki, ameleta kiti ya naibu wa rais ndani ya Meru. Hiyo story ya clan kidogo kidogo, oh, ati huyu ni Mutharaka, huyu sijui ni Mutigania, huyu, hiyo upuzi watu wavai. Hiyo kiti ni kubwa kuliko Mutigania ama Muimenti ama watu ya Isiolo. Sisi watu ya Isiolo si Watigania ama Watharaka. Mimi nitatoka kutoka clan inaitwa Sakuye. Lakini nataka Kithure Kindiki aendelee kuwa naibu wa rais 2032, tumchague ndio sisi tukaribia hapa State House. Si ni ukweli? Kwani mnataka State House ikitoka Eldoret irudi Murang'a? Ikitoka huko Rift Valley irudi Kiambu? Hapana, watu waache mchezo bwana. Wacha izunguke Kenya hii, si ndio? Ikitoka huko Sugoi ikuje hapa Tharaka. Ikitoka Tharaka ikuje Isiolo. Ikitoka Isiolo iende Kisii. Ikitoka Kisii iende Turkana. Si ni ukweli? Waache mchezo bwana. Waache mchezo. Tutakuja huko Meru tuambie sababu gani tunataka hiyo kiti iko hapo Tharaka. Hata ukitoka Isiolo unaenda na mguu mpaka Tharaka Nithi. Si ni ukweli? Zamani wakati gari hakuna tunatembea na mguu, si ndio? Watu wanatoka Kina wanaenda Tharaka Nithi. Unaweza toka Kina uende Kiambu kweli na mguu? Is it possible? Under the sun. Na mimi nataka kuambia watu ya Mount Kenya West. Watu ya Mount Kenya West wajifunze kuwa na shukrani. Wajifunze kuwa na nini? Watu ya Mount Kenya West wamesapotiwa na watu ya Mount Kenya East since independence. Kutoka hii nchi ya Kenya ifai iumbwe. Iko watu ya Mount Kenya West hapa? Hakuna. Wewe ni mtu ya wapi? Ah, Igembe, wewe ni mtu ya Mount Kenya East. Tunataka watu ya Kiambu, Murang'a, Nyeri wajue watu ya Embu, watu ya Meru na watu ya Tharaka na watu ya Isiolo wamesupport hiyo serikali kutoka wakati ya Kenyatta, Kenyatta 2, Kibaki, wakasupport hiyo Mount Kenya West. Sasa kwa sababu Mungu amerudisha Mount Kenya East, wasupport hiyo mtu ya Mount Kenya.
Unless watuambie kazi ya watu ya Mount Kenya East ni kupigia kura peke yake. Ama wanamaanisha hivyo? Wanamaanisha kama wewe ni mtu ya Mount Kenya East haufai kuwa president, si ndio? Hii president izunguka katikati ya Wakalenjin na watu ya kutoka wapi? Kiambu huko. Haiwezekani, si ndio? Imetoka Kiambu, sasa iko Sugoi, ikitoka Sugoi kuja Tharaka, alafu hata sisi watu wa Isiolo tuitishe from there, si ndio? Kwa hivyo hii Kenya ni yetu sote. Wacha Ruto amalize term yake mbili. Si ni ukweli? Ni rais gani amekaa term moja? Hii mambo ya one term ni nini sasa jamii, kuongea tu kweli. Iko rais Kenya hii amekaa term moja? Kenyatta Senior 15 years. Moi 24 years. Kibaki kwa sababu ya katiba akamaliza yake 10. Kenyatta Junior akamaliza yake 10. Wacha Ruto pia amalize yake 10 aende nyumbani, si ndio? Tumekubaliana? Alafu ikienda Tharaka ikuje Isiolo, from there ikitaka kurudi Kiambu ni sawa? Si ni kweli? Ndio kila Mkenya asikie joto ya nini? Ya hiyo kiti. Hiyo kiti ikiwa hapa Tharaka, hiyo joto yake inatoka sisi watu ya Isiolo tukiwa wapi? Lakini ikiwa huko Sugoi iko mbali, si ndio? Ikiwa Kiambu iko mbali sana. So sisi tutahakikisha Ruto amerudi two term akiwa na Kindiki, ndio joto ya kiti irudi pande gani? Naona Ruku anakodokodoa macho kwa sababu ya masaa. Anasema ako na mambo mingi sana huko kwa kijiji yake. Lakini si lazima nimalize yangu. Si Ruku lazima ajue mimi ndio governor area, si ndio? Hata kama ana fly bendera ya national government, ajue mimi niko pia na ile account tumepatiwa na Waturkana, si ndio? Ile kidogo yangu, si ndio? Si ndio? Waya tumkaribishe. Oh, nimesahau tuko na mama county hapa. Mama county si mnamjua? Anafanya kazi hapa hafanyi? Apatiwe two term, si ndio? Waya useme two term ya kila mtu, si ndio? Two term ya Rais Ruto. Amu haya Waturkana, haya mjainua mikono bado. Na kama hamjainua mkono, pesa yangu mimi sitoi. Ninyi kama hamtaki Bishop, kama hawataki pesa si mimi narudi nao. Bye Bishop. Kama watu yako hawataki pesa mimi narudi nao. Na nimeona hii bishop yenu yako na nia anaweza kuninyang'anya hata kiti ya governor. Anapendwa sana, si ndio? Nimeona bishop anapendwa sana hapa, eh? Bishop, wewe ni mtu ya maana sana. Nimeona hii watu ya hapa wanakupenda sana. Waturkana nataka msimame kwa sababu ya mambo ya two term ya Ruto. Hebu wasimame hata huko. Wewe msimame huko. Bare ya Mombi, msimame huko bare ya Mombi. Wewe haya. Wapi two term ya President Ruto? Si ndio? Wapi two term ya Governor Guyo? G4G. Wapi third term ya Samal Bato?